Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Mimi naitwa Asfar, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu malezinamakuzi ya vijana na watoto. Unajua nikwambie kitu, mtoto mdogo ukimpa simu kinachotokea ni anaanza kuangalia mitandao ya kijamii, anaanzia ma YouTube, anaingia ma TikTok, na ukisha kumwacha mtoto akawa anajua kutizama vitu hivyo, game over, mchezo umekwisha hapo. Maisha kuanzia hapo yanabadilika, yanakuwa kila kati ni ugomvi na wewe na mtoto, lete simu, wacha simu, usicheze simu, usicheze laptop. Ila wewe ukikaa ukasubiri usimpe mtoto mapema simu, yani utakuwa umemsaidia sana katika kumjengea msingi mzuri wa maisha yake ya baadaye. Yani mi nashangaa mtoto wa miaka 10 au chini ya hapo ana simu yake. Mwingine atakwambia anasoma skuli mbali, anataka mawasiliano. Sawa, mi nakubaliana na wewe, kwa nini usimpe simu ya tochi tu? Lakini ukweli wa mambo, tunawapa simu watoto kwa sababu kila mtoto anayo, na si hatutaki watoto wetu waonekane wameachwa nyuma na maendeleo. Lakini ndugu yangu, ninachokwambia, dakika ukimpa mtoto simu, kinachotokea ni zile athari zako, yale mambo unaomfundisha mtoto wako mazuri unavyotaka awe, taratibu yanaanza kupotea kwa kadri siku zinavyokwenda. Waswahili wanasema nini? Kukua kupenya penya. Ukifika huu mtoto kashakuwa kuwa kidogo tu, hawezi akakusikiliza tena, hasikii lolote ukimwambia. Wakati huo ni wakati mzuri wa kujilaumu nafsi zetu wenyewe. Kwa unamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika ulezi. Kama mpenda madangu iye na kuomba ushare na wengine, alafu ni follow. Asalamu alaikum.